Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Funzo, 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 funzo.
Ah, shemeji yangu.
Naam.
Kwanza uzuri nimekukuta hapa. Haya, dada yako yuko wapi?
Yuko Bagamoyo.
We, acha kulopoka wewe. Unalopoka kitu hata ukijui. Kaenda Bagamoyo saa ngapi? Nimekutana naye mimi hapo karibu na mtaa nyumbani kwangu. Kaniletea mtoto huyu. Akaniambiaje? Bwana we mtoto kakumisi. Nikasema mtoto kanimisi. Eh, nikamshika pale dakika 0, wewe nenda kununua maji baridi pale ya kufunga maji ya kandolo. Nikamwambia sawa, nenda kanunua maji ya kandolo. Hii ameondoka jipo loi. Nampigia simu ananiambia nimekususia mtoto huyo. Kwa nini ule starehe na mke wako? Uniache mimi peke yangu na mtoto utoi huduma? Kiukweli kabisa. Nikambembeleza sana, nikamwambia hapana mama watoto. Hauwezi kuniachia mtoto, mimi sina titi wala sina nyonyo. Namnyonyeshaje huyu mimi Sudi? Nikasema rudi, akaniambia sirudi naondoka. Nikasema sawa. Nikatoka zangu huko na kuja hapa. Naomba uniambie ukweli shemeji. Mimi nakuamini sana.
Hivi shemeji ulikuwa tegemeaje? Umemzalisha dada umemwacha hapa, wewe upo huko na mkeo mnakula starehe. Ulikuwa tegemeaje? Huna hata huduma hapa nyumbani. Ulikuwa unategemea mtoto wako anaishije?
Wewe sikia nikwambie kitu. Sawa? Usifikirie maisha rahisi. Usifikirie pesa kama makalio kila mtu anayo. Umeelewa vizuri? Kuna wakati mwingine mimi napambana kweli nipate pesa ili niweze kumsaidia mwanangu Sudi. Lakini pesa sina. Mtoto wangu mimi natamani niishi naye vizuri sana. Sasa sikia, yes kaondoka Bagamoyo. Hayupo hapa. Mimi naomba wewe kwa sababu nilikuwa nakupaga bukubuku zangu wewe. Sasa zile bukubuku zile naomba urudishe fadhila sasa. Maana zile bukubuku zile mashemeji mnazopewa zile, maana kuu ni kwamba hata kama dada yako akipata ujauzito, mtoto na wewe usaidie kumlea. Ndio maana bukubuku zile. Wewe unataka mtoto unikuachie hapa, akija dada yako umkabidhi, mwambie shemeji alikuja kumwacha mtoto. Haya, mchukue. Mchukue.
We?
Eh?
Ah, shemeji, nenda naye. Akirudi leo utamleta.
Ah. Shemeji usamini buku eh. Usamini hela zangu nilizokuwa nakugea. Kaangalia video muda huo mimi una free hapa ndani kwenu. Uzikumbuke zile. Leo unanifukuza kama mbwa. Yaani wewe na dada yako inaonekana roho yenu moja. Si ndio? Mwambie dada yako. Na wewe pia nakwambia. Huyu mtoto nitamlea mimi kwa shida sana. Lakini akija kuwa kama Diamond Platnumz, akiwa kama Ommy Dimpoz, nyinyi msinishobokee. Nitawafukuza na mbwa kwenye geti ili msikanyage hata kwenye hilo geti. Sudi mwanangu, tutakomaa kipa hapo. Maziwa ya ng'ombe, maziwa yoyote yale utanyonya mwanangu, au sio? Alafu utakuwa, alafu sasa ulete shobo. Najua ana kipaji cha kuimba mziki, au sio? Sudi, unajua kuimba mziki? Let's go.
Funzo, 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 funzo.
Sio kama nakusema, Isipokuwa nahitaji ubadilike. Na nilichofikiria mimi itakuwa ni bora sana ukatafuta mke ukaoa. Nina imani kupitia hilo unaweza kubadilika. Sababu utakapooa mke anaweza kukushauri na ukaachana na hivi vilevi unavyovitumia.
Kwa nini usianze kuoa wewe? Ngoja nikupe funzo. Ukianza kuoa wewe bro, alafu nikafuata mimi, kwamba hata siku mimi nikigombana na mke wangu, wewe ndio utakuwa msuluhishaji, kwa sababu utakuwa unajua nini maana ya ndoa.
Pampalilali, mpalilalala. Pampalili, ampwi pampala. Mpalalilali, mpalilalala. Mpwampwalala, ampwi mpwampwala. Ukiona mtu mzima mwanangu analia ujue kasusiwa mtoto. Ah, Sudi mwanangu. We nongo nongo. Kweli nimepata mtoto nje ya ndoa. Lakini hapa nyumbani mke wangu hayupo. Kanitibua kidogo leo kaniuma jana usiku. Nikamtandika talaka asubuhi. Akaondoka. Kumbe kuondoka yeye, mimi mama yako anakuja kunisusia wewe. Lakini kama angekuwepo mke wangu hapa, ningemwambia tu kosa ulilofanya jana na mimi kosa nililofanya leo, basi tuangalie mtoto anaelewa vipi huyu. Lakini kashaondoka. Na nimempa mikonde. Ah, Sudi nimempa mikonde mamako hapa. Nimempiga sana leo asubuhi. Sasa wewe utakorogewa uji na nani? Na nimepuyanga mimi wewe, nimetembea huku na kule mpaka kiza kinaanza kuingia. Saa hizi jioni. Sijui mwanangu. Utakorogewa uji na nani, utakula vipi wewe? Ah. Wewe acha tu. Wow.
Ila nikianza kuoa mimi alafu wewe hauna mke, ina maana hata mimi siku nije kugombana na mke wangu, na wewe kama kaka kwenye hii familia hapa utakuwa ndo msuluhishaji. Sasa haujui ndoa, utausuluhisha vipi ugomvi wetu? Au unataka kuendelea na uzinzi? Maana ndo starehe yako kubwa ambayo unaifagilia.
Unanikosea heshima. Huko unapoelekea sipo. Umeanza na neno zuri, umenishauri nianze kuoa mimi. Hilo ndilo lilikuwa ni neno zuri na la kunifunza. Lakini unapoanza kutaja mambo ya uzinzi unanikosea. Sikutegemea kwa uchizi unaofanya siku zote hapa kama ungeweza kuongea neno kama hilo.
Kwa unamaanisha mimi ni chizi?
Pengine umenielewa vibaya. Ila ukiutaka uchizi unaweza ukaupata uchizi ukiendelea kutumia vilevi vyako.
Kuzaliwa wawili la sana. Nilikuwa namsahau shangazi yako Sudi. Kumbe una shangazi ambaye dadangu mimi Mama Hamza. Nataka nikupeleke kwa shangazi yako. Najua shangazi yako yeye anaweza kukukorogea uji, yeye akikugusa namna hii, haya, Sudi anaoma, Sudi anaoma, tutafutie dawa ya homa. Ijapokuwa tunaambiwa tutafute hela, mikono sio kipimo cha homa, lakini mamama zenu wanaweza kuwapima kupitia mikono yao. Mwanangu, ukienda kuwa na adabu. Ukienda usimtukane shangazi. Shangazi ndio baba. Msikilize kama unavyonisikiliza mimi mwanangu. Usije ukasema oh niache wewe bwana wewe. Wewe vipi mimi na baba yangu bwana wewe? Baba yangu mimi ana hela kumbe sina chochote, kitambi tu hiki. Na hii yote ni minyoo mwanangu. Unapokwenda kwa shangazi jitunze. Jiheshimu. Ukiambiwa haya muda wa shule, beba begi lako nenda shule. Elimu ndo kila kitu mwanangu. Mimi mwenzako nimekimbia shule form 2. Nikajiona mimi sela si sela. Kipindi hicho najifunza kuuza bange form 2. Nikaigusa bange wewe ngona mwalimu Rogo ananiambia kitu gani? Nikamwambia wewe toka. Nikaacha shule, sasa hivi napuyanga na maisha ya mtaani. Kwa hiyo wewe ukienda kwa shangazi, ukipelekwa shule chekechea, soma vizuri kwa mtu wa kwanza. Ukienda kule shule ya msingi, faulu kutoka darasa la kwanza mpaka la saba. Ukiingia form 4 si sekondari, maliza utumbo wote. Afu aseme Masudi, Masudi wewe ni mwalimu mkuu.
Wa shule fulani huko wapi sijui Maanga sijui wapi huko. Ushaelewa? Kumbe hadielewi. Ah, let's go mwanangu. Mwanangu Masudi. Mwanangu Sudi. Ukishindwa elimu yote kama nilivyokuelekeza mwanangu, kuwa mbea, mtafute Juma, sawa, mtafute na yule dada mwingine yule, mnatafuta nini mambo yenu, mnatafuta hata kipindi tu. Shelawadu, shelawadu, shelawadu. Sawa mwanangu Sudi eh? Haya, twende.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona.
Dada, shemeji alikuja hapa, alikuja na mtoto. Alikuwa amekuja kumleta, ila sikumpokea, nilimwambia uko Bagamoyo.
Hujakosea mdogo wangu. Nimefanya kama vile tulivyoongea mwanzoni. Kwa maana mwanaume gani huyo haleti huduma hapa ndani eh? Na mimi nimempeleka na mimi nipate hizo raha anazokula na mke wake. Haiwezekani mtu nakaa na mtoto hapa haleti 100 wala 200, hajui nakula nini mtoto anakula nini. Au unafurahi maisha tunaoishi mdogo wangu?
Hata kama dada, yule ni mtoto mdogo, unajua yule ni mwanaume, hawezi kumhudumia yule mtoto, hataweza. Yule mtoto inabidi tukae naye sisi hapa nyumbani.
Haijalishi mdogo wangu, sawa? Yule ni baba yake na atajua kwamba atakula nini au atavaa nini. Maana hapa mwenyewe alikuwa anapata shida hivyo hivyo, na ninajua fika nenda yule ana mke, wanakula raha kila siku kule.
Lakini dada, unafahamu fika yule mwanaume ambaye umezaa naye ana mkewe. Yule mwanamke hatamuonyesha mapenzi yule mtoto kama mwanae. Inabidi umlete hapa nyumbani tumlee, na yule mwanaume hana huo muda kukaa na mtoto muda wote nyumbani.
Nataka kutoa funzo kwa wanaume wote wanaowapa wanawake ujauzito alafu baadaye wakijifungua wanawatelekeza watoto watoe huduma ipasavyo. Sio kwamba mdogo wangu hainiumi, inaniuma sana. Lakini sasa nitafanyaje? Muache ajue uchungu hata kidogo wa kukaa na mtoto jinsi ninavyoteseka hapa, naye ateseke huko. Sawa?
Dada, punguza hasira. Ushanielewa? Ni jambo la kukaa na baba watoto wako mkalizungumza likaisha.
Mdogo wangu, kuwa uyaone mengine.
Dada,
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.
Yaani hivyo ndivyo ilivyotokea dadangu. Nikaachiwa mimi huyo mtoto na huyo binti. Yaani napuyanga naye tu. Sijui yani mpaka sasa hivi hapo kakomaa mtoto, kapiga neutral. Yaani hajakula chochote kutoka nilipoachiwa mpaka muda huo. Muda wote tunamsikia mgongoni. Nikasema huyu ana njaa huyu. Lakini kama simsikii. Yaani hata ule muda kumkorogea uji na ukosa. Nikisema nimweke chini mtoto asema, "Hey, yeah!" Nikimweka mgongoni nasikia, yaani mtu ambaye siwezi kuelewa sasa nianzie wapi mimi?
Kwani huyu mtoto umezaa na nani?
Aibu. Aibu kumtaja. Lakini shoga yako Shani.
Shani?
Ye mwenyewe. We mzuri, we mzuri, anaambia mimi mzuri.
Wewe. Wewe unajua kabisa Shani ni shoga yangu. Imekuwaje ukatembea na shoga yangu?
Tena siku gani ile siku ambayo nilikujaga hapa hivi? Ah, dada, muda mrefu sana nimekuja, nikasema naenda kumtembelea dada yangu. Sasa wakati nimefika hapa, nimekaa sana hapo na kusubiria, nikasema dada kaelekea wapi? Lakini nikasema hata uvumilivu bwana, wanasemaga ula mbivu, lakini kwangu naona kama nakula mibichi. Nikaanza kutoka, nataka niondoke. Ile kutaka kuondoka tu na kuona huyo.
Kaka, tumetoka msibani. Tulienda kumzika shoga yetu huko alifariki. Shani, huyu kakaangu. Tumekutana mama tu. Shoga yangu. Kaka. Huyu shoga yangu Shani nilivyohamia hapa mtaani ndio nimepata shoga yangu huyu.
Hai shoga yake dada. Asante sana kwa kumtambua shoga yako. Hakika kwamba mmeamua kuchaguana mashoga wenyewe, wote rangi nyeupe, dada na shoga yako. Urafiki lazima muendane hata muonekano. Msije tu mkawa marafiki mwingine zako na sura ngumu na sura nzuri. Lakini dada yangu na shoga yako mmeendana kiukweli.
Naona shoga yangu umepata ugeni hapa, acha nikuache maana unajua tangia tuondoke asubuhi mambo yangu nyumbani huko sijaweka vizuri. Nitakuja jioni kupiga piga stori mbili tatu.
Haya, hata usijali.
Haya mgeni baadaye, kwa heri.
Ah, shoga yangu karibu ndugu wangu.
Ah, dada, mimi mwenyewe sio mkaaji sana. Nilikuwa tu nimekuja kukusalimia, lakini kwa sababu muda huu ndio muda wa ugali, au sio bwana? Mimi acha kuna sehemu nataka niwahi mara moja hapo, lakini nitawahi kurudi ili tu niweze kuja kudoea ugali. Mke wangu ameondoka kwao. Ameenda kwa wakwe zangu. Sasa kwa hiyo nataka niende hapa mara moja, narudi hapa kuja kula, sawa?
Samahani dadangu. Nadhani utajiuliza imekuwaje kwaje mpaka nakupigia denge kuachana pale dakika 0 na kufuata mpaka huku, yote kwa sababu ya moyo wangu. Kiufupi kabisa dada yangu, rangi yako na sura yako inalipua moyo wa wanamume ambao wako timamu, wanajitambua, tena wako lijali. Kiufupi kabisa lipsi zako tunavyozipenda, yaani kama milima ya Morogoro, haki ya Mungu ilivyojipinda pinda lips hizo mpaka raha. Rangi yenyewe ni udongo wa maka. Nilipenda utambulisho wa dada pale wakati ananitambulisha kwamba yeye ni shoga yake. Sasa mimi kaka yake, lakini upande wa mama tu, upande wa baba tumekosana kidogo. Yaani yeye mama yake ndio yule Nyangemba ambaye ndio mamangu mimi, lakini baba tofauti. Sasa mimi baba yangu alishai kutekwa kwa sababu ya pesa zake. Umeelewa? Na unaweza kumjua jina lake maarufu sana Tanzania. Anaitwa Mo Dewji au Mohamed. Unaelewa? Walimtekaga kwa sababu ana mihela mingi, wakamfungia kule, akasema anataka milioni 35 si 40. Sisi tukaona hamna haja ya kuweza kumpoteza baba. Mimi nikawatumia. Yaani mimi kama mimi, baba kuhusika na hilo swala, nikatuma ile milioni 40. Baba akatoka. Ushaelewa vizuri? Na mimi ndo mtu ambaye naweza nikashauri pia hata Simba. Jamani leo msivae jezi, vaeni nusu kanzu tu. Kwa sababu nina share pale Simba pia. Umeelewa? Lakini tukiachana hivyo pia, kiufupi kabisa mimi nimetokea kukupenda. Sasa nimeona ya nini mimi kukaa single boy? Wakati mtoto mzuri anapita duniani unamuona tena mpaka amekuja kwenye mikono ya dada yako, basi ujue Mungu amepanga hilo swala liwe jepesi kwa upande wenu. Kwa hiyo mimi nimeona kabisa nizungumze, nitumie nafasi hiyo kusema nakupenda dadangu.
Wewe si una mke wewe?
Aibu kuongopa. Kusema ukweli kabisa. Wanamume wengi sana wenye wake wakimfuataga mwanamke pembeni hawezi kumwambia ukweli, lazima amwambie tu mimi sina mke wala nini, kwa sababu apate lile ambalo analikusudia, na yote kwa sababu ya mapenzi tu. Unajua unaweza ukawa na mke lakini asiwe wa ndoto yako, labda tu ulikuwa unataka kutimiza tu ile ahadi ya kusema na mimi nishaoa. Lakini wa ndoto ndo kama nyinyi sasa, unakuta kabisa rangi ina mechi.
Unanipenda kweli?
Mimi nakupenda. Nakupenda na naahidi nitakuhudumia kama mke wangu unavyompa huduma.
Haya, sawa.
Basi naomba tubadilishane namba. Sawa. Na unaishi na nani nyumbani?
Naishi na mdogo wangu pale.
Sasa wazazi wako wako wapi?
Baba na mama wote washatangulia mbele za haki.
Wametangulia mbele za haki?
Usilie.
Acha nilie. Umeelewa vizuri? Acha nilie kwa sababu wakwe zangu wamefariki. Alafu najiuliza nani atakayeniozesha wewe mimi? Una mdogo wako wa kiume?
Sina.
Basi atuache mashehe tuozeshe tu, haina shida. Mashehe tuozesha mashehe. Wewe inaniuma sana, ningekopa kipindi hiko anachokufa. Ningegaragara msibani ya Mungu.
Sawa. Haya, nyamaza basi.
Ah, basi. Asante. Ni sefu nani?
Naitwa Shani.
Shani?
Usilie.
Asili nimekomaa. Sawa. Utakuta namba zangu. Utaandika chumvi nyingi hapa. Afidu. Riru, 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 riru. Afidu. Riru, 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 riru. Deal done. Yule kwisha habari yake. Unanichezea mimi. Msingi maneno tu. Unalopoka nakupenda, mtoto unasikia haya, na mimi nakupenda chumvi. Yule pale yule siku tatu tu nambwaga pwa. Sina habari naye.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiume? Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa.